Barabara mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Open Mic za Didas TV. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2025. Uko nami mtangazaji wako ambaye anakutolea taarifa za ukweli, taarifa zinazoaminika, taarifa zinazokaguliwa. Naitwa Machumbe Etonganolami Kristali, ukitaka unaweza kuniita sauti ya wazee kwenye kizazi kipya. Kwa leo tunataka kuangazia muda huu hali ya Luvungi, Sange na Uvira, na tutapata pia taarifa za Kamanyola. Kwa sasa kuangazia hali ya usalama huko Kamanyola, Luvungi na Sange hata Uvira, tumeungana moja kwa moja na msemaji wa Kamanda Kakobanya ama kundi la wazalendo la Kamanda Kakobanya ambaye ni Kasikuza Prince Ndegesi ambaye tuko naye online muda huu. Bwana Prince, hujambo?
Jambo ndugu mtangazaji,
Nawaza kwamba muda huu huenda unanifuata kwa fasaha pale ulipo.
na kukamata mia kwa mia kabisa.
Bwana Prince, tangu jana mapambano Uvira kati ya jeshi la taifa na wazalendo pale jana, sijui hadi sasa wewe ambaye unapatikana Luvungi muda huu, yani ulipita upande wa Uvira, hali imeamkaje leo?
Hali kwa leo ni shwari, hakuna tatizo lolote, kwani nililala Uvira, leo asubuhi naamka naenda Luvungi na sasa hivi niko Luvungi.
Tuzungumzie kwamba kuna taarifa zinazozagaa mitandaoni ambazo zinasema kwamba kuna makundi mawili ya wazalendo pale Kiliba hawapatani kuhusiana na makahazi ama kutia kambi zao pale Kiliba. Sijui huo ni ukweli ama ni uongo?
Ndugu mtangazaji, nilipotoka Uvira kwenda Luvungi hakuna habari yoyote mbaya ambayo nilisikia wala ya kutisha kuona ke population iko na hali ambayo ya woga woga. Watu wote wako shamra shamra kwenye kazi zao. Na kama maaskari wawili walikunywa pombe wakakorogana, ila hakuna kundi mbili ambazo zilipigana, hapana.
Ina maana kwamba taarifa hizo ambazo zilisema kwamba kuna kundi kama ya Afande Nyerere wa wazalendo na kamanda mwingine ambao wao hawapatani kuhusiana na kila wale wanataka kuweka kambi yao pale Kiliba ni uongo.
Kiliba kabisa, mimi nilipita Kiliba. Kiliba ni shwari na ushwari wayo, hakuna tatizo yoyote. Unajua mambo mengine ndugu mtangazaji, walio upande wa M23 wako wanazusha mambo mengine na kuyasambaratisha kwenye mitandao ili wapate kupatia adui nguvu, ila kwa kweli mimi nilipita Kiliba kwa kwenda Luvungi na sasa hivi ningali Luvungi, hapa ni saa 10 na ningali Luvungi, ila ndarudia tena Uvira. Hakuna libaya, njia ni nzuri, kila kitu sawasawa.
Taarifa za hapa karibuni kwamba M23 waliwafurusha wazalendo pale Kamanyola, na kwa kweli huenda M23 ndo wamedhibiti Kamanyola kwa leo.
Kamanyola kwa leo M23 ndio iko pale, karibuni itapangiliwa na mipango ipo, ila wao ndio wangali pale.
Gisi ulivyotoka Uvira ukafika Sange ukafika hadi Luvungi, hali ya barabara ikoje?
Salama kabisa, hakuna tatizo.
Una ujumbe gani kuhusiana na hizo taarifa za uongo ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao?
Ujumbe wangu mimi ni kusema watu wawe hange, watu wawe makini kusambaza mahabari juu katikati ya watu kuko aina mbili, kuko ambao wanatumika kwa upande wa M23 na njo wale ambao wanaleta wanachonganisha na kusambaza mahabari za uhasama ili wadestabilize watu wengine ambao wako kwenye msimamo. Ninachokiomba kwa watu wawe na amani, waaminie wa vijana wao na jeshi lao la taifa.
Kwa sasa sijui mipangilio ni ipi kuhusiana na kile ambacho raia wana dugudugu kubwa kusema kwamba huenda M23 watatoka kule Kamanyola na waanze kushambulia Luvungi na kuja Uvira.
Ndugu mtangazaji, hilo mimi kwenye niko hilo ni kama vile ndoto, kwani kazi ipo ya kutetea nchi, ya kutetea mipaka yetu na raia yetu. Naona hilo halitafanyika kamwe, kwani wa vijana wako determine kutumika kazi ya ulinzi wa mipaka yao na mali na raia yao.
Na waza kwamba katika mawasiliano ambayo mnayo katika Ukanda wa nyinyi wazalendo. Sijui utaniambia vipi kuhusiana na taarifa za Kaziba. Kaziba ipo mikononi mwa wazalendo au M23?
Kaziba, unajua M23, ndio maana nilikuambia kuna watu ambao ni watretre ambao walikula franga za adui, walidebordaka Kaziba wakaenda chomokea mkamungini kamoja hapa na sahau jina, njoo wako ila wako na Kaziba upande mmoja na upande mwingine ni wazalendo ndio wako pale. Walitaka kupanda, walipigwa kichapo kikali, na mpaka hivi hawatopanda, watarudishwa tena mpaka Bukavu. Karibuni tu hapo,
Taarifa zinazozagaa ambazo zinatolewa baadhi ya makundi ya wazalendo kwamba idadi ni kubwa sana milimani iliyotoka huko Kaziba kupanda kwenye milima ya tarafa la Fizi huku, na wanasema kwamba raia wawe chonjo au wawe macho. Sijui kwa upande wako taarifa hizi mmezikamilisha au vipi?
Bado hawajapita.
Na barabara, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Open Mic za Didas TV, huyo ni Kasikuza Ndegesi Prince ambaye ni msemaji wa kundi la Kamanda Kakobanya ambaye kwa sasa anapatikana huko Luvungi muda huu karibu na Kamanyola, lakini kwa matatizo ya network au mawasiliano ya nchi yetu kwa sasa tumekuwa kabisa tupatane naye vizuri msikilizaji, na juu ya kwamba kile ulichokifata ndo kinachoendelea kule Kamanyola na Luvungi.